Mimi naitwa John Ulanga, ni balozi na mkurugenzi wa idara ya uratibu wa biashara za kimataifa na diplomasia ya uchumi katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama nilivyosema awali, tuko Oslo na katika nchi ya Norway ambako kuna ziara rasmi ya Mheshimiwa Rais katika nchi ya Norway. Na katika sehemu ya ziara yake Mheshimiwa Rais aliweza kupata muda kushiriki katika kongamano la biashara kati ya Tanzania na Norway, yani Tanzania Norway Business Forum. Na katika kongamano hilo ambalo lilikuwa na washiriki zaidi ya 150, na katika hao zaidi ya nusu walikuwa wametoka Tanzania, karibu 50 na kitu kutoka sekta binafsi na wengine kutoka taasisi za serikali. Tulipata fursa ya kusikia kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ambapo alipata muda wa kutueleza jinsi ambavyo nchi yetu ya Tanzania imeboresha mazingira ya uwekezaji na mazingira ya kufanya biashara. Na kupitia hotuba yake pia alizungumzia ushirikiano wa siku nyingi ambao sasa unatimiza miaka 60 kati ya Tanzania na Norway katika maeneo mbalimbali, lakini pia katika maeneo ya uwekezaji na biashara. Na Mheshimiwa Rais alitoa takwimu za kuonyesha kwamba ukiangalia kuanzia mwaka 97 mpaka mwaka 2023, Norway, makampuni mbalimbali ya Norway waliwekeza karibu zaidi ya dola milioni 300 na kitu katika nchi ya Tanzania. Lakini mheshimiwa alisema kwamba ukijumlisha na uwekezaji ambao umeshafanywa katika eneo la mafuta na gesi na kampuni ya Equinor ya Norway, tunazungumzia zaidi ya dola bilioni 1 na kitu. Kwa hiyo alikuwa anasema ni uwekezaji mkubwa, na akaomba, akatumia nafasi hiyo kusema kwamba tukuze ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Norway. Ukweli ni kwamba makampuni ya Kitanzania ambayo yaliweza kusafiri, ya wawakilishi wa makampuni ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam kuja Oslo au kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kuja Oslo, waliweza kutumia fursa hiyo kuweza kwanza kuelewa fursa zilizopo, nini mahitaji ya makampuni kutoka Norway, nini mipango ya Norway kwenda mbele katika miaka ijayo, na wao wanaweza kufanya nini kuweza kuzipata hizo fursa. Tulisikia mawasilisho kutoka makampuni kutoka Norway ambao walieleza nini wanafanya Tanzania na nini ambacho wangependa kuendelea kufanya Tanzania, lakini pia tulitoa fursa kwa makampuni ya Tanzania kuweza kufanya mawasilisho. Kwa mfano kampuni kama Super Group ambaye ina makampuni mbalimbali ndani yake ikiwemo Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, Superdol, makampuni ya Superdol na makampuni mengine ndani ya Super Group, waliweza kuwaonyesha wenzetu wa Norway jinsi ambavyo Tanzania kuna makampuni makubwa ambayo yamefikia kiwango cha kimataifa katika kutoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli tuliweza kupata fursa ya kutoa ushawishi wa kuongeza ushirikiano kati ya makampuni ya Norway na makampuni ya Tanzania, ambayo tunaamini kwamba kwa imani iliyojengwa kutokana na kuwepo kwa Mheshimiwa Rais na kauli ambazo alizotoa kuhusu maboresho ya mazingira ya uwekezaji na biashara na mifano halisi ambayo waliiona ya makampuni ya Tanzania ambayo ni makampuni makubwa ya kati ambayo kweli yana mipango thabiti ya kuendeleza biashara zao nchini Tanzania, tunaona uwezekano mkubwa sana wa kuongeza ushirikiano wa uwekezaji na wa biashara kati ya Tanzania na Norway. Kwa hiyo ni juhudi ambazo mimi ningependa kuzipongeza juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini ushirikiano ambao upo kati ya serikali na sekta binafsi kuhakikisha kwamba diplomasia ya uchumi inatumika kukuza sekta binafsi ya Tanzania, inatumika kuongeza uwekezaji, inatumika kuongeza biashara za kimataifa. Labda pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, kuishukuru sana Wabongo Ughaibuni Media. Na tunaona nafikiri faida ya kuwa na diaspora ambayo ina ujuzi mbalimbali. Kwa kweli mimi nilipofika hapa Oslo sikutegemea kwamba nitakutana na kampuni kama hii ya Wabongo Ughaibuni Media ambao wamejitolea na walikuwa Italy, ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa Italy, wamekuja mpaka huku Oslo, Norway, ambako wamejitolea kuhakikisha wanafanya coverage ya shughuli ambazo zinafanywa na Watanzania, ama kwa mfano sisi tuliotoka Tanzania kuja hapa na Watanzania ambao wanaishi, tuseme diaspora, ambao Watanzania ambao katika nchi mbalimbali. Kwa kweli niwapongeze sana na ningeomba waendelee na moyo huu na tutafute namna ya kushirikiana zaidi, kwa sababu sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje, idara yangu hasa ya uratibu wa biashara za kimataifa na diplomasia ya uchumi, tunapenda kazi za Watanzania zionekane. Tunapenda shughuli za Watanzania ama zinazofanywa na serikali au zinazofanywa na diaspora katika nchi mbalimbali zionekane, kwa sababu zikishaonekana ndio tunaweza kujua ni maeneo gani tunaweza tukaongeza ushirikiano.
Na kuboresha uhusiano ambao upo. Kwa hiyo niwapongeze sana Wabongo Ughaibuni Media, endelee kufanya kazi nzuri, na kwenye forum nyingine ambazo zitafanyika ama hapo huku Ulaya au katika sehemu mbalimbali, tutaendelea kuwajulisha na kuangalia namna ya kushirikiana ili kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali na sekta binafsi na wadau mbalimbali zipate kuonekana na kuleta matokeo chanya.